Ikiwa leo tunatimiza siku 27 tangia darubini ya James Webb irushwe katika maanga za mbali. Leo inatimiza siku 27 na maana ni mwezi mmoja kasoro siku 4, na hapa tunaenda kuifahamu na kujua mambo mengi yanayohusiana na sayansi ya anga. Darubini ya James Webb ni darubini ambayo ilirushwa mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2021. Na sasa leo ni tarehe 26 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2022. Ukipiga mahesabu hapo ni takribani siku 27 zilizokamilika, ambapo ni siku ya leo au siku ya kesho ambayo itakuwa ni Jumatatu, darubini ya James Webb itakuwa inakaribia katika maeneo yake au tunaita makazi yake ambayo au katika orbit ambayo James Webb Telescope darubini hii itakuwa ikiishi huko na kukusanya data ambazo imetumwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hiyo. Kama tunavyofahamu, darubini yetu ya James Webb ni darubini ambayo imeenda kwa ajili ya kuchunguza mambo na kufahamu mambo mengi yaliyoko huko juu angani kwa kina zaidi. Kwa maswali ambayo wanasayansi wamekuwa wakijiuliza, darubini hii inaenda kutoa majibu. Wakati tunaenda kuiangalia darubini hii na maeneo ambako inaenda kukaa, kwanza kabisa ni mimi naitwa Ezra Roberts ambaye ni mtayarishaji na mwandaaji wa kipindi hiki cha sayansi na teknolojia kupitia chaneli yetu ya Fahamu Zaidi Online. Unachotakiwa kufanya kama ni kwa mara ya kwanza unabonyeza video hii, bonyeza subscribe na ile alama ya kengele ili usipitwe na kipindi chochote ambacho tunakuwa tunakiandaa hapa kwa ajili ya kukupa elimu ya sayansi pamoja na teknolojia. Ikiwa utapata elimu hii pamoja, share katika magrupu pamoja na marafiki zako waweze kufahamu mambo mengi yanayohusiana na sayansi na teknolojia. Natumaini utakuwa pamoja na sisi, utalike video zetu pamoja na kuandika comment ya swali lako ambalo unalo kuhusiana na sayansi ama teknolojia ama kifaa chochote cha teknolojia unachohitaji kukifahamu na kufahamu matumizi yake. Tunahitaji maswali mengi kwa ajili ya kuandaa vipindi vingi zaidi vitakavyokuja kukuelimisha, kukuburudisha na kukufahamisha mambo mengi yanayohusiana na sayansi na teknolojia. Twende moja kwa moja tukaangalie darubini yetu ya James Webb Telescope. Siku ya Jumatatu itakuwa ndiyo siku ya mwisho au kutimia kwa safari ya darubini ya James Webb ambayo imesafiri kwa takribani siku 27 kutoka iliporushwa na wanasayansi katika anga za juu hadi sasa kuelekea ikiwa katika mbio ni kuelekea hatua za mwisho kufika katika eneo la Lagrange 2 ambapo ndiyo itakuwa makazi yake ya kudumu katika siku zote za kufanya kazi hiyo iwapo itakapokuwa huko juu angani. Darubini yetu pendwa ya James Webb Telescope ni darubini ambayo darubini yetu pendwa ya James Webb Telescope muda wote ilikuwa ikitumia ile nguvu ya msukumo ambayo tunaiita kwa kitaalamu thruster iliyopewa na sehemu ya pili ya roketi ya Ariane 5. Siku iliporushwa kuelekea anga za mbali sasa, na baada ya kuachana na darubini ilipewa msukumo ambao ndio umekuwa ukitumia mpaka kufikia siku ya leo ya tarehe 27. Siku ya 27. Haitakuwa kazi rahisi sana kuiweka darubini katika Lagrange 2 kwa sababu inahitaji nguvu kubwa kutoka kwenye darubini hiyo ambayo itaipa msukumo kwa ajili ya kusafiri au kuendelea na mwendo kasi unaokuwa imetengenezwa kwa ajili hiyo. Darubini hii imetengenezwa ikiwa na nishati za paneli ambazo zinaisaidia kuichanganyia au kuiendesha ili iweze kuelekea kwa kasi, ambapo itakuwa inatumia darubini hizo kama nishati yake ya kuiendesha mpaka kufika katika eneo la Lagrange 2. Mtihani mkubwa utakuwa pale ambapo wanasayansi wataanza Kuiongoza kitaalamu ili kuiweza kuifikisha katika eneo lake bila kuharibu zile lens zake pamoja na sensor na infrared ambayo zitakuwa zinahofiwa kuharibika na jua. Kama unavyofahamu, darubini hii imetumia gharama sana zaidi ya dola bilioni 4 ambazo zimekuwa zimetumika kuitengeneza mpaka kutoka hapa na kuipandisha huko juu. Kwa hiyo wanasayansi watatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuiandaa na kuiongoza kuweza kufika katika eneo lake la orbit ya Lagrange 2, ambapo ndipo itakapoenda kukusanya data zake ikiwa maeneo hayo. Kama tunavyofahamu, miale ya jua inatuma joto ambalo ni kali sana kuja duniani, lakini wanasayansi wanajitahidi kadri wanavyoweza kwa ajili ya kuiongoza darubini ya James Webb Telescope kuweza kufika katika maeneo yake ikiwa salama salimini. Umbali ulikokwisha kutembea darubini hii ni umbali wa kilomita za 1,415,070. Umbali uliobaki kuelekea eneo la Lagrange 2 ni kilomita za eneo 51,225. Lakini chombo hiki, darubini hii ya James Webb Telescope imetembea kwa spidi ya kilomita kwa saa 0.2164, ambayo ni spidi inayoiwezesha darubini hii iweze kufika katika eneo lake ikiwa ipo salama. Kumbuka spidi hii ndiyo ile iliyokuwa ikiitumia baada ya kuachwa na roketi ya Ariane 5 katika anga za juu. Maelezo zaidi ya kina nitayaleta hapa hapa katika channel hii ya Fahamu Zaidi Online, ambapo nitakuandalia makala nzima kuhusiana na James Webb Telescope na nitakuonyesha jinsi gani ilivyofika katika eneo lake la Lagrange 2. Najua wengi mtakuwa na maswali, Lagrange 2 ni kitu gani? Pia nitakuja kukuelezea katika kipindi kinachofuata baada ya darubini yetu kuweza kuwasili katika eneo hilo na kukuletea makala nzima ambayo itakuja kukuelimisha na kukufahamisha kuhusiana na James Webb Telescope. Kumbuka, darubini ya James Webb Telescope itatuwezesha kutazama matukio yaliyopo na yaliyopita kwa takribani miaka ya mwanga bilioni 13.7. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tutaenda kuyafahamu na kuyajua kupitia darubini ya James Webb Telescope. Tunatumia vipimo vya mwanga ili kuweza kuelezea kwa urahisi umbali uliopo baina ya dunia yetu na sehemu ile tunayoihitaji. Lagrange 2 ndipo itakuwa orbit ya darubini ya James Webb, ambapo itaizunguka dunia na pamoja kulizunguka jua wakati ikikusanya data za kutuwezesha katika maswali ya kisayansi yaliyopo katika vichwa vya wanasayansi kuhusiana na uumbaji au muonekano wa anga la juu, ambapo mpaka sasa asilimia 0.2 ya wanasayansi ndio wameweza kuifumua au kufahamu mambo kutokana na asilimia 100 iliyopo ya mambo yaliyopo huko juu. James Webb Telescope itaenda kutupa mambo kwa asilimia 80. Kwa hiyo tukae tayari kwa ajili ya kushangaa na kufahamu mengi kupitia James Webb Telescope. Asante, tukutane katika kipindi kinachokuwa kinafuata. Ni mimi wako mtayarishaji ninavyokuambia, naitwa Ezra Robert. Natumaini utakuwa umenielewa kufikia hapo na kufahamu umbali ambao darubini ya James Webb Telescope itakuwa imefika. Asante, tukutane katika kipindi kinachofuata. Ni kuage niseme bye bye. Ikiwa leo tunatimiza siku 27 tangia darubini ya James Webb irushwe katika maanga za mbali. Leo inatimiza siku 27, na maana ni mwezi mmoja kasoro siku 4, na hapa tunaenda kuifahamu na kujua mambo mengi yanayohusiana na sayansi ya anga.
Darubini ya James Webb ni darubini ambayo ilirushwa mnamo tarehe 25 ya mwezi.